Zile bilioni 2.3 za madarasa pamoja na facilities za afya, lakini pia tulikuwa na milioni 512 kwa ajili ya maji. Kwa za madarasa tulishakamilisha, na sasa za upande wa maji nazo tumeanza. Kwa kweli sisi wilaya Bahi kwenye fedha za Uviko ambazo mama alizileta zimetatua shida kubwa sana za wananchi. Kama nilivyosema, bilioni 2.3 ilikuwa ni madarasa 73 pamoja na jengo la emergency, lakini pamoja na nyumba za watumishi. Hizo tumezikamilisha. Lakini pia mama akaona hapana, siwezi kuwapelekea tu madarasa nani bila kuwapa maji watu wa Bahi. Kwenye fedha hizi milioni 500 tumeongeza visima viwili, lakini pia na kujenga tenki la 200,000, sababu tenki tuliokuwa nalo awali ilikuwa ni tenki dogo. Kwa ongezeko la watu ambalo tuko sasa wanabahi almost zaidi ya 270,000, bomba tuliokuwa nalo na tenki tuliokuwa nalo kwa miaka mitatu mpaka 25 lisinge kutosheleza mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo sisi tunasema mama ametuwazia mbele kuliko hata sisi wenyewe viongozi tulikuwa tumewaza ndani ya wilaya. Kwa kwenye hili tunajenga tenki la 200,000 na tutakwenda kuliona, lakini pia tunaongeza visima vingine viwili, lakini pia na kuongeza mtandao wa usambazaji. Tuanza kuweka mabomba yanayofanana wenzetu wa Dodoma Jiji, ili sasa sio tumeshaweka tumeshaanza, mji umeshaanza kukua, baada ya muda mfupi tena tunaanza kungoa. Haya yalikuwa madogo tumeacha. Tunaleta haya inchi 6. Ili basi tunapojiandaa na haya, niwaambie ndugu zangu, ni maandalizi ya kuwa manispaa haya. Maana hivyo ndio vigezo. Miundombinu ya maji inafaa, miundombinu ya barabara, mama kaleta fedha tena bilioni 1 na milioni 500 ambazo ni kupitia maombi ya mheshimiwa mbunge wetu. Nayo madaraja yanaendelea. Na kwa mkoa wa Dodoma, kwa wilaya ambayo imefunguka, yani kwa kipindi hiki cha mvua wilaya haikusimama, ni wilaya ya Bahi. Lakini haya yote ndugu zangu, wanabahi wenzangu, ni maono ya Mheshimiwa Rais. Ni maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa sisi kama viongozi kwa kweli, pamoja na mbunge na viongozi wenzangu wa chama, tunatembea kifua mbele kwa sababu changamoto za wananchi wetu zinapatiwa majibu. Maana sasa hizi ukienda kwenye mikutano huwazi hivi lile swali nitasema nilibebe, maana sasa hivi hakuna kubeba maswali. Unaulizwa unajibu hapo hapo kwa sababu facts zipo. Kwa niwaombe sana wanabahi wenzangu, hata hili ndugu zangu kuletewa DUWASA watusimamie kwenye mji wa Bahi ndio maandalizi yenyewe ya manispaa. Kwa niwaombe wananchi wenzangu, maji yatakuwa mengi ya kutosha, tuanze kuvuta maji majumbani mwetu. Yale mambo ya vijiji vya ujamaa tunakuwa na kichoteo kimoja mpaka kijiji kizima tukakutane, ameshapitwa na wakati. Kwa kila mtu kwa bomba hili ambalo tutakwenda kuunganisha bomba kubwa la kuleta mtaani, kila mwananchi anaweza kuunganisha maji ndani ya nyumba yake. Sisi tunataka kila mtu afungiwe maji nyumbani kwake. Isiwe hata ya kumsogeza, isiwe mtu anaacha shughuli zake kwa ajili ya kwenda kufuata maji. Mtu anaacha shughuli aenda shamba, aache na shughuli afuate maji. Maana mjini tunafanya kila kitu nyumbani. Kwa hata tunataka hata wananchi wetu wa Bahi kila mtu afungiwe maji nyumbani kwake. Kwa huu ndio wito wetu sisi viongozi, lakini pia niendelee kusema ndugu zangu, niwaombe sana wananchi wenzangu, hizi fedha ambazo mama anazitafuta, ninyi wote ni mashuhuda. Fedha za Uviko mama amezitafuta kwa akili nyingi, kwa nguvu kubwa, hakulala, hakuchoka, alituwazia sisi. Maana leo asingetuwazia habari ya maji, tulikuwa tunagawana barakoa hapa. Tulikuwa tunagawana barakoa za milioni 512 ambazo mngeona hivi kweli, lakini mama alituwazia kwamba tunakinga COVID kwa maji tiririka na sabuni. Sasa kama mtu hana maji, hata akivaa barakoa haya, akitaka kunawa mikono ananawa na nini? Kwa ndugu zangu, wananchi wenzangu, naomba tuthamini miundombinu tutakapoanza kuilaza chini, na nimewaambia wenzetu wa DUWASA hawa washirikiane na RUWASA. Sio leo tunalaza bomba, kesho RUWASA naye anataka kuchonga barabara. Lazima zipite kule ambako Hakutakuwa tena uharibifu mwingine. Maana fedha hizi mama hizi kwa tumeshaweka, turudie tena. Kwa rai yangu nyinyi kwenu DUWASA ongezeni wigo, lakini pia tutengeneze mazingira ya kuongeza wateja. Maanake usambazaji ukishaongezeka pia tuongeza wateja kwa hizo promotion ndogo. Tuweke packages. Kama anaweza kununua kifurushi cha 5,000, cha 10,000 na hivyo hivyo kwenye maji. Sababu maji ni uhai.
Tunawashukuru sana kwa dhati wenzetu wa DUWASA. Tulikuwa tunasema Bahi maji kama hayapo vile, lakini wameweza kupata maji hapa hapa na ya kutosha. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana. Lakini pekee tumshukuru sana Rais wetu Mama Samia, kazi kubwa sana ambayo ameifanya katika nchi hii, iwe katika sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya barabara, ni mambo makubwa sana yanafanyika. Na hakika spidi tunaenda nayo hasa kwa wilaya ya Bahi na katika mji huu ambao ninyi juzi ambao mlikuwepo, tulikuwepo na mkuu wa mkoa anasema hii sasa ndio itakuwa baadaye manispaa ambayo itaupokea mji wa Dodoma ukishajaa. Na kweli haya ni maandalizi makubwa. Lakini tunaiona tofauti ya huduma kwa wenzetu wa DUWASA. Na nataka niwahakikishie baada ya muda mfupi DUWASA itaubadilisha mji huu kwa muonekano, na hata watu wengi wataona Bahi ni sehemu nzuri ya kuishi. Kwa hiyo ni jambo zuri, na mimi nataka niwaambie DUWASA tutaendelea kuwapa ushirikiano kama mbunge wa eneo hili, lakini na serikali yetu kwa maana ya wilaya, mkuu wa wilaya amekuwa nao sana kwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi vizuri. Mwanzo walivyokuja tulikuwa hatuwaelewi, wengine wakaona kama wamekuja kunyang'anya madaraka ya RUWASA, lakini ni watu wale wale hawa wanatoa huduma na uzoefu mkubwa sana katika kusambaza huduma ya maji mjini.